Story kutoka Konde Music Worldwide ni story kumuhusu CEO wake ambaye ametangaza tour ya Marekani, na hii ni Harmonize Worldwide Tour ambayo itaanzia US Septemba 4. Tuko Septemba 2 sasa hivi, so kuna siku mbili za Harmonize kuweza kusafiri, lakini kikubwa na kizuri kuhusiana na hatua hii ni kwamba Harmonize amemwongeza msanii wake Ibraah ambaye ataongozana naye kwenda Marekani kwa ajili ya tour yake. So Ibraah ameshare hii cover ya post ya show hiyo ambayo itafanyika Marekani na amesindikiza na caption, "Thanks God, may you bless this trip, I believe that you exist. Zidi kunipa nguvu na furaha ili nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Nisingesema hivi Mwenyezi Mungu kama nisingekuwa hapa uliponifikisha. Umenipa jina Ibraah, ukanipa umaarufu, ukanipa na mashabiki wasio na kiwango kwa muda mfupi sana. Hakika wewe ni mwema na wa kuabudiwa ni wewe." Mwisho wa kunukuu. So hii ni caption ya Ibraah siku ya leo mara baada ya Harmonize kumwongeza kwenye ile safari yake ya kwenda Marekani kwenye Harmonize Worldwide Tour ambayo itaanza Septemba 4. So Ibraah pia atakuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watatokea kwenye majukwaa tofauti tofauti ambayo Harmonize atapanda akiwa kwenye tour yake mpaka Novemba 2021. So unaweza kuona kuna muda fulani hivi Ibraah atatumia pia kutengeneza mashabiki wengine, kuongeza fans wake na kuzidi kutangaza pia mziki wake nje ya Tanzania. Kuna hizi video clip ambazo zimeonekana pia washikaji wakiwa wametoka airport kuendelea kufuatilia baadhi ya taratibu na ratiba zingine kwa ajili ya safari hiyo. Nimekusogezea hapa, lakini huu ndio ujumbe rasmi alioandika Ibraah kwa mara ya kwanza mara baada ya Harmonize kutangaza kuwa naye kwenye tour yake pia Marekani. Kitu kikubwa hiki kwa Ibraah. Maoni yako ni hapi? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Endelea kutufuatilia sisi. Asante kwa DSTV, wanakuambia zigo limetua.
Chibwi.
Chibwi.
Chibwi, chibwi, chibwi.
Bale kilomana.
Kwa Marekani.
Amerika. Amerika kilomana. Kilomana ye. Na hiyo ashakunja.